Uhali gani mtazamaji wa Uvida TV? Niombe radhi kwa niaba ya crew nzima ya Uvida TV kutokana na mabadiliko yaliyotokea kutoka katika jina ya Uvida TV kwenda FREECITI TV. Please, nikuombe usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio muhimu yanayokujia kupitia FREECITI TV. Nikwambie tu mabadiliko yaliyotokea ni kwa ajili ya kuimarisha YouTube channel yetu. Matukio ni yale yale na utapata vile vile. Nikwambie karibu sana. Na hii ni Sports Mjadala ambayo imekujia katika siku nyingine ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022. Moja kwa moja kabisa kwenda kujadili kombe la shirikisho la Azam ambao ni mechi itakuwa kati ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wananchi, dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Karibu sana Uvida TV. Mimi ni Mgaya the Giant, nitakuwa na mwenzangu Majaliwa Marco, lakini bila kusahau behind the camera yupo Salmin Jakufa. Nikukumbushe tu mtazamaji ya kwamba katika mechi zote mbili ambazo walikutana kwenye NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Geita Gold, Yanga aliibuka kidedea kwa kumchapa Geita Gold katika michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans waliibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilikuwa dakika 16 kambani na Jose Duka Pele Morocco. Na mchezo wa marudiano ambao ulichezwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, Yanga aliibuka kidedea kwa goli ambalo lilikuwa dakika ya mwanzoni kabisa mchezo, dakika ya kwanza, Fiston Kalala Mayele alitumbukiza kambani. Nikwambie karibu sana Sports Mjadala. Yes, Majaliwa Marco.
Naam.
Bana, tupo katika kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Sports Confederation Cup. Ni Dar es Salaam Young Africans mabingwa wa kihistoria dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaizungumziaje hii?
Hii mechi inaizungumzia itakuwa ni mechi ngumu sana. Kwa maana tukiangalia mechi ya mwisho ambayo ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu uliokutanisha Yanga na Geita Gold CCM Kirumba.
Yes.
Tulipoona mchezo ulikuwa ni wa ushindani mgumu. Hata tukiangalia upande wa pili Yanga alikuwa japokuwa ndo aliibuka mshindi, lakini ule mchezo endapo ingeongezwa hata wangeenda hata 120 hivi tunasema kwa level ya nusu finali. Kulikuwa kuna uwezekano wa Yanga kupigwa,
Lakini tukiangalia michezo aliyokutana, alikutana michezo miwili katika NBC Premier League. Tuliona Yanga michezo yote alibuka kidedea, lakini magoli yote aliyofunga zilikuwa dakika za mwanzoni kabisa, ambao walifunga dakika 16 Jose Ducapel Moloko, na ikawa dakika ya kwanza kule nako Fiston Mayele.
ndio mwanzoni Mayele
Sasa wanakutana katika kombe la shirikisho na hii ni robo finali, na ile michezo yote wanashinda dakika za mwanzoni, afu wanakuwa kama Geita Gold na dominate mchezo. Sasa unaizungumziaje hii?
ulivyosema kwamba kila wakikutana Yanga anakuwa dakika za mwanzoni tu ameshachukua matokeo, inamaanisha kwamba labda ule utaka kujiandaa Geita wanapoingia labda wanaingia na pressure fulani inayowafanya wayumbe kidogo, lakini wakishatoka kipindi cha kwanza kiingia cha pili wana maintain.
Sasa uwepo wa wakongwe katika kikosi cha Geita Gold, Kevin Patrick Yondan, Juma Nyoso, wakina Daniel Yanga, unadhani labda itaweza kuleta chachu katika mchezo huu?
Ndio inaweza kuleta chachu. Ukiangalia kuna Kevin Yondan kwa uwanja wa Benjamin Mkapa washauzoea. Pili, wana uzoefu na mashindano kama haya, lakini kama unavyoelewa Kevin Yondan ni mabeki ambao yani wana kazi kweli, wakipiga kazi wakimkalia Mayele hivi, sidhani kama hiyo siku atatetema.
Sasa Kwamba atashindwa kutetea Mayele. Yes. Lakini Majaliwa Marco, Mwalimu Nasreddine Nabi na Fred Felix Minziro, unadhani wataingiaje katika mchezo huu? Kila mmoja wataingiaje katika mchezo huu?
Nabi yeye ataingia na falsafa ya kutafuta matokeo chanya, maana kwa muda mrefu sana tunaona klabu ya Yanga na katika kutoa mataji inakuwa ni shida sana.
Mataji.
Na hii ni hatua ya robo finali. Kila timu inahitaji kupata matokeo mazuri ambayo itakayofanikisha kwenda nusu finali. Felix na Nabi wote wataingia na falsafa nzuri, lakini sasa tuangalia uwezo binafsi wa wachezaji katika uwanjani. Tukiangalia Fiston Kalala Mayele ana mwendelezo mzuri kila mechi, anao uwezo wa kuscore goli. Kwa hiyo kuna probability ya pale Fiston Mayele akatetema tena, lakini tunaangalia tena bado Geita Gold na penyewe kuna wachezaji wenye kutengeneza matokeo mazuri.
Unamzungumziaje George Mpole katika mechi, kuelekea katika mechi hii? George Mpole anaitwa George Amani Mpole, lakini matukio anayofanya ya kikatili.
George Mpole Pole George Amani Mpole, lakini kazi yake ni chafu sana ya kikatili.
Yes, unamzungumziaje katika mchezo huu?
Saizi akiwa na magoli 9, George Mpole kweli na yeye ni mchezaji anayekuja vizuri na matokeo mazuri ndio yatakayomfanya kumtengenezea hata soko kutoka Geita Gold kuingia hata kwenye timu zingine ambazo ziko nafasi za juu.
Kwa hiyo unaamini katika mchezo huu watataka kuonyesha kile alichokuwa nacho na uzoefu aliopata kidogo na kutokana na mastaa kina Bwana Samatta kwenye timu ya taifa, kwa hiyo ataweza kutumia Nafasi hii?
Naam. Naam, lazima atumie nafasi ya adimu kama ile ili kuweza kujitafutia mazingira katika biashara. Pia kuiweka timu yake kuwa katika nafasi nzuri. Sasa hizi tukiangalia ligi kuu, tukiachana na FA, ligi kuu klabu ya Geita Gold iko nafasi kama sio ya 8 ya 7.
Ndio.
Ehe. Kwa tukiangalia hata Geita Gold sio kwamba ni timu ambayo ni dhaifu sana ukilinganisha na Mbeya Kwanza ambayo inavuta mkia huku. Iko katika nafasi nzuri.
Hivi unadhani katika mchezo huu Geita Gold atakubali kuwa mateja kwa mara tatu mfululizo?
Hapo kweli sidhani kama atakubali, lakini naweza kusema anaweza kukubali kwa sababu saizi wako uwanja ugenini. Wako kwa Mkapa. Sio Geita Gold ambao nani, sio Geita Gold wanatumia CCM Kirumba kama uwanja wa saa zingine wa nyumbani. Kwa hiyo pale ugenini nahisi tena kama vile atakuwa nani tena underdog.
Underdog. Kwamba atakimiza tena.
Lakini yote hayo yote tuangalie dakika 90 ndio zitakazoamua mchezo huo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa FREECITI TV, twende break kidogo, tukirejea tutarudi na wageni wetu ambao tutakuwa nao hapa studio kwa ajili ya kuchambulia mchezo huu. Kujuza hapo awali kwamba tutakuwa na wageni wetu hapa kwa ajili ya kuchambua soka. Ni wataalamu kweli kweli, wataalamu wa soka. Tunaye Pablo pamoja naye Saidi Salim bwana. Saidi Salim, karibuni sana bwana.
Asante.
Hii ni FREECITI TV. Karibuni sana. Yes, nianze na Pablo. Pablo, kuelekea katika mchezo wa robo finali kombe la Azam shirikisho hii. Dar es Salaam Young Africans mabingwa wa kihistoria dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaizungumziaje hii?
Mi naona kwa maono yangu utakuwa mchezo mzuri. Ukiangalia Geita Gold wako katika form nzuri, ukiangalia wameshinda mechi kadhaa, wana consistency nzuri ya matokeo. Hata mechi zao nne za nyuma wameshinda mechi nyingi. Pia Young Africans wako katika form nzuri na game yao ya mwisho dhidi ya Azam walishinda bao 2. Wako katika form nzuri, kwa nategemea kuona mchezo mzuri siku ya leo.
Sawa sawa. Yes, bwana Saidi Salim.
Naam.
Wanakutana tena kwa mara ya tatu. Mara mbili walikutana katika NBC Premier League. Dar es Salaam Young Africans alionekana kuwa kifua mbele kwa kupata ushindi katika mechi zote mbili. Sasa wanakutana tena kwa mara ya tatu mfululizo. Hivi unadhani labda Geita Gold watakubali kuwa teja mbele ya Dar es Salaam Young Africans?
Ni kweli Geita Gold amepoteza mchezo dhidi ya Young Africans mara mbili, ila unavocheza FA na unavocheza ligi kuu ni tofauti, ni approach mbili tofauti ambazo zinakuwa zinatumika, kwa sababu unavokuwa unacheza ligi kuu hata ukipoteza una nafasi ya kujiandaa na mchezo mwingine, ila unavocheza FA hii ni ukifungwa Robo finali, ukifungwa umetoka.
Hasa katika robo finali.
Kwa hiyo Geita Gold na Young Africans mchezo utakuwa mgumu na utakuwa mzuri, kwa sababu kila mtu ataingia na approach ya kutaka matokeo, ila sio kucheza mpira aonekane kama amecheza mpira wa kuvutia.
Ndio.
Ndio.
Yes, bwana Pablo. Sasa unadhani uwepo wa kongwe katika kikosi cha Geita Gold, mkongwe kama Kelvin Yondani, Juma Nyoso, unadhani labda itaweza kuleta chachu katika mchezo huu wa finali? Maana wale ni wakongwe na vijana pale. Kwa hiyo unadhani itakuwa chachu?
Ni chachu kwa vijana. Geita Gold wana vijana kama kina Kevin Nation. Nafikiri ni chachu pia kwa vijana. Uwepo wa wakongwe, wanasema wakongwe pia wanasaidia kuleta uzoefu katika timu, wanaweza kuhandle pressure.
Kwa utu uzima dawa. Yes.
Muda ambao timu inakuwa na pressure kukiwa na wakongwe, wamecheza hii ligi zaidi ya misimu 10 nafikiri watu kama kina Kevin Yonda. Kwa hiyo nategemea uzoefu wao utakuwa chachu hasa kuelekea game yao dhidi ya Young Africans.
Sawa sawa. Bwana Saidi Salim, Fiston Mayele Kalala na George Mpole kuelekea katika mchezo huu, nani unampa nafasi kubwa ya kufanya makubwa zaidi katika mchezo huu kati ya Fiston Mayele na George Mpole?
Na Kuhusiana na ishu ya Fiston Mayele na George Mpole kumpa nafasi ya mtu ambaye atafanya vizuri, inategemea na timu yenyewe itachezaje, kwa sababu huu ni mchezo wa hatua ya robo finali, kila mtu anahitaji ashinde aweze kusonga mbele kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mtu ambaye atapata nafasi akaitumia, huyo ndo anampa nafasi au ataibuka kinara
Au kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao,
kutokana na ubora wa wachezaji na timu zenyewe, ila timu zote ziko vizuri kwa sababu kila mtu katoka kushinda kwenye mechi ya hatua ya 16 bora, ambapo tumeona Geita Gold akimfunga Mbuni pale uwanja wa Shirika Moshi bao 1-0 ambalo bao lilifungwa na George Mpole, na Young Africans naye akimfunga Biashara United mabao 2-1 ambapo naye Fiston Mayele naye alihusika. Kwa hiyo kila mtu tunaona amesaidia timu yake kufika hatua hii ambayo wanakutana leo. Kwa hiyo kila mtu ambaye atapata nafasi naamini ataitumia vizuri.
Yes, bwana huyo ni Saidi Salim. Bwana Pablo, turudi kwako. Mwalimu Nasreddine Nabi na Fred Felix Minziro kuelekea katika mchezo huu, labda wataingiaje katika mchezo huu kila mmoja?
Yes. Kwa bahati
Labda we nataka upande wa Fred Felix Minziro, kwa Pablo nitarejea kwa Nasreddine Nabi.
Fred Felix Minziro Ni muumini wa tactical playing, ni kocha ambaye ni muumini zaidi wa mpira wa kuposesi. Ukiangalia Geita Gold, licha ya kuwa mechi zingine wanapoteza, lakini ni timu ambayo katika swala la kuposesi ni wazuri sana, wana wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kuposesi, hasa wakitumia vijana sehemu ya katikati kama kina Kevin Nashon, ni vijana ambao ni creativity, passing accuracy yao ni kubwa, wanaweza control tempo ya mchezo, control movement za mpira, pia wanasema ni detective kwa movement ambazo ni danger, hasa timu pinzani inapokuwa na mpira. Kwa hiyo itategemea zaidi creativity za watu kama hawa hapo. Kwa hiyo Fred Felix Minziro nampa credit kubwa pia kwa sababu ni muumini mzuri wa position game.
Naweza kukubaliana na Pablo, tukiangalia hata mechi ya mwisho kukutana Yanga na Geita Gold, tuliangalia japokuwa Yanga walifanikiwa kushinda katika ule mchezo, lakini kule mwishoni walikuwa wanaombea Yanga mpira uishi mapema sababu ya ile possession ya mpira. Geita Gold wana possess afu wanapeleka mashambulizi sana.
Yes. Bana Said Salim.
Naam.
Mwalimu Nasreddine Nabi Mohamed.
Yeah.
Unamzungumziaje kuelekea katika mchezo huu?
Mwalimu Nabi kwanza ni mwalimu ambaye ni professional. Ana kila mchezo ambao anauendea anakuwa na approach yake. Kwa hiyo mchezo wa leo naona utaamuliwa na mbinu za Mwalimu Nabi kwa sababu yeye anaamua timu icheze vipi kwa wakati upi na mechi ipi. Kwa sababu tumeona kwa mfano ilivyokuwa Geita Gold mechi iliyopita ambayo Yanga kashinda goli 1-0 pale CCM Kirumba Mwanza.
Ndio.
Tumeona alimtumia Shwaboy ambaye alikuwa hata chaguo la wengi au hata watu wengi wa kufikiria kama atamtumia yule mtu.
Ataanza.
Kwa hiyo ana mbinu zake ndizo zinamfanya awe bora na zinampelekea kupata matokeo. Na naona kama mechi ya leo atakuwa na mbinu tofauti na mbinu ambayo kaitumia dhidi ya Azam na dhidi ya ilivyokuwa KMC. Kwa hiyo leo ataingia na mbinu nyingine kwa sababu anajua huu mchezo ukifungwa umetoka.
Yes, bana, lakini katika mechi zote walizokutana Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Geita Gold, tunaona magoli yalifungwa dakika za mwanzoni kabisa.
Za mwanzoni kabisa.
Ilikuwa dakika 16 mechi ya kwanza Jezi Moloko, ikawa kwa dakika ya kwanza kabisa Fiston Mayele. Sasa kuelekea katika mchezo huu, labda Pablo, kuelekea katika mchezo huu unadhani labda kutakuwa na goli la mapema kama mechi zote zilizopita za nyuma?
Nafikiri homework kubwa ya Yanga msimu huu, hata ukiangalia mzunguko wa kwanza ulivyoanza, wamekuwa wakitumia dakika 15 au dakika 20 za mwanzoni katika kutafuta matokeo.
Za mwanzo
Umeona? Kwa hiyo imekuwa ikiwasaidia sana. Hata game ya mwisho wamekutana na Geita. Nafikiri dakika ya kwanza ilikuwa dakika ya mwanzoni kabisa, Fiston Mayele anafunga goli ambalo lilidumu mpaka dakika 90 zinaisha.
dakika 90.
Kwa hiyo nategemea pia hata mchezo wa leo pia utakapoingia dakika 15 za mwanzo au dakika 20, kocha Nabi atafanya homework yake vizuri kama ambavyo siku zote wamekuwa wanafanya. Wanazitumia, wanafanya pressing ya juu, wanashambulia kwa nguvu kuhakikisha kuwa dakika 15 dakika 20 wanakuwa tayari washapata goli, kwa sababu wanawajua vizuri Geita Gold. Geita Gold ni wazuri sana katika hasa wakikutana na hizi timu kubwa, waliwasumbua sana Simba, wameisumbua Yanga michezo yote miwili. Kwa hiyo nategemea dakika 20 au dakika 15 za mwanzo kocha Nabi ataweza ku emphasize wachezaji wa Young Africans kuhakikisha kuwa at least wanapata hata bao moja katika zile dakika za mwanzo.
Saidi Salim, hivi unadhani labda ni wapi ambapo Yanga wanadhibiti hawa washambuliaji wa Geita Gold wasiweze kupata bao katika michezo yote miwili waliocheza?
Naam.
Unadhani labda ni wapi?
Young Africans kwanza timu yote kwa ujumla iko vizuri. Tukianzia nafasi ya golikipa Diarra, mabeki wa pembeni wako vizuri, kwa mfano walivyokuwa Juma Shabani. Nafasi ya kushoto nategemea atacheza Faridi Musa, Yasini Mustafa au hata Kibwana Shomari ambaye ikabadilishwa nafasi. Na nafasi ya kiungo unaweza kumkuta mtu kama Yannick Bangala naye karudi. Kwa hiyo sehemu zote Yanga iko vizuri.
Sehemu zote.
Sehemu zote iko vizuri.
Majaliwa. Bwana Saidi Salim nakwambia sehemu zote.
Sehemu zote wapo vizuri.
Kwa watu ni kutetema. Yes, lakini mwishoni kabisa Bwana Pablo na Bwana Saidi.
Naam.
Labda kila mmoja karata yake anaitupia wapi? Kwa jicho la waandishi. Nianze na nani? Majaliwa, nianze upande upi? Kulia kwangu.
Kulia.
Anza kulia, anza.
Sasa. Bwana Pablo, karata yako unaitupia wapi katika mchezo huu?
Hebu niongelee kidogo kutokana na game inaweza ikaamuliwa kwa namna moja au nyingine. Kwanza quality.
Quality ya wachezaji wa Yanga, Yanga ina quality, ina wachezaji wenye quality kubwa kuliko Geita Gold, lakini pia experience. Yanga wana wachezaji ambao wana experience kubwa na michuano hii kuliko wachezaji wa Geita Gold.
Geita Gold.
Kwa hiyo nategemea experience na quality ya Yanga inaweza ikaamua matokeo ya leo, japokuwa katika mpira wanasema lolote linawezekana. Kwa mimi binafsi Yanga anawapa nafasi kubwa ya kusonga mbele, lakini pia simbezi Geita Gold kwa sababu ni mpira una matokeo ya kushangaza sana.
Lakini ulivyosema kwenye upande wa experience kwamba Yanga, wachezaji wa Yanga wana experience sana na hii mashindano. Lakini tukiangalia upande wa Geita Gold kuna wachezaji wa Kongo kina Kevin kina Juma Nyoso na wenyewe wana experience.
Kevin Yondani, Juma Nyoso.
Kwa hiyo vipi hapo?
Experience walionao Young Africans na experience ambayo wanayo Geita Gold kwa wachezaji, ina wachezaji wakongwe, ukongwe wako wachache kuliko wengi ambao, kuliko majority ambao wanayo Young Africans.
kwa wachezaji hao
Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongezea, Young Africans ukiangalia wana njaa ya makombe msimu, wana kiu kubwa ya makombe. Ukiangalia ni misimu zaidi ya minne ambayo wamekuwa hawajashiriki michuano ya, ukiondoa msimu uliopita ilikuwa kama misimu mitatu minne hawajashiriki michuano ya klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo wana matamanio makubwa hasa ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri chote kitu ndio kinaweza kikaamua pia kikachagiza ugumu wa mechi ya leo.
Shukrani sana Bwana Saidi.
Naam.
Hivi unadhani, kwanza ngoja kwanza kabla ya kuuliza nani unamtupia karata yako. Vipi tutafika kweli kwenye matuta? Yaani kwa mchezo huu kwenye matuta?
Hatuwezi kufika, mchezo unaamuliwa na dakika 90.
Dakika 90.
Ndio.
Kwa kwenye matuta watu wafiki.
Kwenye matuta
Majaliwa hapo.
Amesema kwamba mchezo unaamuliwa na dakika 90.
Ndani ya dakika 90, kwa kwenye matuta watu wafiki hapo.
Labda na sababu yake, lakini naamini kwamba hata matuta yanawezekana endapo dakika 90 zikishindikana.
Hizo zikishindikana, lakini kasema hatufiki kabisa katika
Labda tumsikilize kwamba kwa nini hatuwezi kufika kwenye matuta.
Saidi.
Hatuwezi kufika kwenye matuta kwa sababu kwanza naweza nikasema huu mchezo ni mchezo wa kisasi, pili ni mchezo ambao utaamuliwa kwa mbinu. Mwalimu Nabi na Felix Minziro kila mtu ana mbinu za kucheza kwenye FA. Kwa hiyo huu mchezo mimi naamini kila mtu atakavyojipanga mbinu zake hataki kufika kwenye matuta.
Kwa hiyo mchezo utakuwa tofauti kabisa na NBC.
Tofauti kabisa na NBC, approach ni tofauti. Yani kitu ambacho tulikiona kwenye michezo iliyopita kati ya Geita Gold na Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC tofauti na vitu ambavyo tutakuwa tunaviona leo. Kila mtu atamheshimu mwenzie, tofauti na ilivyokuwa mechi mbili ambazo zimepita, kusema Young Africans anavyoingia dakika 15 za kwanza anasaka bao bila kumheshimu mpinzani. Leo atamheshimu mpinzani kwa sababu akifungwa leo Young Africans hana sehemu nyingine ya kujiuliza. Na Geita Gold naye akifungwa leo hana sehemu nyingine ya kujiuliza. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu.
Karata yako.
Kwenye matuta.
Karata yako.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Bana, lakini ngoja tumalizie hapa kidogo labda. Mwamnyeto, Yondani.
Mwamnyeto na Kevin Yondani wote ni mabeki wazuri na naamini leo watafanya kazi mzuri kwa sababu kila mtu yupo kwenye form na anafanya kazi kutokana na timu ambayo anaichezea. Wote ni mabeki wazuri na wana viwango vizuri msimu huu.
Daniel Lyanga, Saido Ntibazonkiza.
Wanatofautiana, wanafanana kwa aina yao ya uchezaji, lakini kuna vitu wanatofautiana. Daniel Lyanga ni mzuri sana katika kuscore. Pia Saido ni mzuri katika kuscore. Lakini vitu ambavyo Daniel Lyanga anazidiwa na Saido, Saido ni mzuri pia katika kuassist, kufanya pre-assisting, lakini pia kutengeneza movement za hatari, kupiga mipira ya kupenyeza kwa ajili ya kutafuta chance, amekuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo wote ni wazuri, lakini Saido anaweza kawa kuna vitu vingine ambavyo ni vya ziada ambavyo vimeongezeka. Pia hata individual brilliance, Saido ni ana individual brilliance nzuri zaidi kuliko Daniel Lyanga.
Bwana, mimi nikwambieni shukran sana, ujio wenu umekuwa wenye manufaa kabisa, manufaa makubwa bwana Majaliwa hapa FREECITI TV.
Nashukuru sana kuchambua soka vizuri kwa weledi mzuri kabisa.
Ndio. Yes, tumetamatisha hivyo bwana Sports mjadala siku hii ya leo. Lakini nikumbushe tu mtazamaji kwamba sio Uvida TV, ni
Freedom of Citizen.
Yani FREECITI TV, Freedom of Citizen. Yes. Bwana, ulikuwa nami Mgaya the Giant kama kawaida na mwenzangu
Majaliwa Mariko beki kisiki sana. Wanasema kwamba hata Mayele kwangu akija atetemi.
Mayele atetemi hapo.
Atetemi.
Acha basi.
Labda Makamo kidogo hata kwa sababu ya urefu. Kidogo labda. Lakini Mayele atetemi. Bana, tukutane tena siku nyingine.
Unatuachaje?
Leo iwe nyumbani au ugenini, matokeo lazima.
Yes, lakini mimi nikwambie mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote yanayokujia kupitia FREECITI TV. Lakini bila kusahau behind the camera yupo Salmin Jakufa. Karibu sana.
Cameraman wetu mzuri sana.